الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. والحمد لله القائل: والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. والحمد لله القائل: ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وعلى صحابته أجمعين، أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nihusia nafsi yangu ikiwa ni pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala tukufu la kuendelea kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa katika mwezi mtukufu wa Shaaban, tukiwa tunauelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, hotuba yetu ya leo anwani yake inasema wailul lilmutaffifin. Allah subhanahu wa ta'ala katika msahafu kuna sura mbili zinazoanza kwa kusema wailul. Ya kwanza ni hiyo uliyosema wailul lilmutaffifin, lakini sura ya pili inayoanza kama hii ni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wailul likulli humazatin lumaza. Hizi ni sura mbili ambazo zimeanza kwa neno wailul. Sura mbili zilizoanza kwa neno la adhabu, neno la kukemea. Lakini leo tutaizungumza hii sura moja iliyoanza na wailul lilmutaffifin. Lakini katika hotuba zijazo inshallah tutakuja kuizungumza tena wailul likulli humazatin lumaza. Lakini kabla ya kuingia katika sura hii, Sura Mutaffifin, tuanzie Sura Al-Baqara aya nambari 30. Allah subhanahu wa ta'ala alipowaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kuweka katika ardhi kiongozi. Wakati huo ardhi imeandaliwa kila kitu anachokihitaji mwanadamu kikiwa kipo tayari. Malaika walimwambia, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa. Walimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, unataka na kumwaga damu. Kwa maana malaika walihofia vitu viwili tu kwa mwanadamu huyu: uharibifu na kumwaga damu. Lakini kwa nini malaika hawakusema unataka kuweka mtu katika ardhi ambaye haswali? Kwa nini hawakusema unataka kuweka mtu katika ardhi ambaye hakuabudu? Kwa nini malaika walizingatia sana vitu hivi viwili, uharibifu na kumwaga damu? Ndugu zangu, vitu hivi viwili ni vitu hatari sana kuliko tunavyofikiria. Kwa hivyo tunaingia katika hotuba yetu, kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wailul lilmutaffifin. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameianza sura hii kwa makemeo makubwa akisema ole wao, wailul lilmutaffifin, ole wao wale wenye kupunguza vipimo. Alladhina idha iktalu ala nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Allah anasema watu hao ni akina nani? Wale ambao idha iktalu ala nasi, pindi wanapopima kutoka kwa watu wengine. Mathalan, wewe ni mfanyabiashara, labda unanunua mchele au mpunga. Unapotaka kununua kile kipimo unachotaka kupimiwa, yastawfun, wewe unataka kipimo kile kipimwe sawa sawa, kwa maana hutaki kupunjwa. Sasa hawa watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ole wao ni wale ambao wao wanapopimiwa, wanaponunua, wanataka kipimo kipimwe kiwe sawa kabisa bila mapungufu. Lakini kinyume chake, wa idha kaluhum au wazanuhum yuksirun, wao sasa wanapowapimia watu kuwauzia, wao wanapunguza vipimo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watu hawa ole wao wenye tabia hizi. Na dunia ilivyo, watu maisha tunayoishi ndio tunaishi maisha hayo. Mtu anaponunua kitu anataka apimiwe kipimo kilichokuwa sawa sawa, lakini kitu hicho hicho wakati anakwenda kukiuza, yeye anapunguza kipimo. Tena kuna baadhi yao anakuwa na vipimo viwili tofauti. Kipimo anachonunulia ni kingine, kina ujazo mkubwa, lakini kipimo anachokwenda kuuzia ni kipimo chenye ni kipimo kidogo. Kwa maana kile alichokinunua akikipima kwenye kile kipimo cha pili kinajaa na kubaki. Ndiyo maisha ambayo watu wanaishi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hivi hao watu wanafikiri kwamba hawatafufuliwa? Liyaumin adhim, katika siku kubwa, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo katika vitu ambavyo tumefeli Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni kuwakunja watu katika vipimo, tukidhani kwamba kufanya hivyo ndio tutapata faida kubwa zaidi. Allah anasema wailu lilmutaffifin, ole wao wenye tabia kama hii. Lakini aya hii haiishii kwa wafanyabiashara tu, kwa sababu mtu anaweza akafikiri kwamba mimi bwana sina biashara, siuzi wala sinunui, labda mimi ni mfanyakazi tu wa serikali au wa kampuni fulani, sihusiani na mambo ya kununua na kuuza, au mimi ni mwalimu.
Aya hii inamhusu kila mtu ambaye ana jukumu analolitekeleza. Ukiwa una jukumu unalolitekeleza, lazima aya hii kuhusu, hata kama ni baba pia unaingia. Kama una tabia hii unaingia katika wailul lilmutaffifin. Ikiwa katika maisha ya familia utapunguza kipimo kinachotakiwa kuishi na mkeo, wewe unaingia katika wailul lilmutaffifin. Kwani ni mara ngapi leo ndoa zinavunjika? Kwa sababu mmoja katika wanandoa ni katika lilmutaffifin, ni katika watu ambao wanapunguza vipimo. Mtu anapooa wanapendana vizuri kwa mapenzi ya 100%, lakini baadaye mmoja katika wale anaingia katika mutaffifina kwa kupunguza mapenzi kwa mwenzi wake. Hapa ndipo yanapoanza matatizo. Ima mume au mwanamke anapopunguza mapenzi kwa mke wake, lazima mmoja wao atajua namna gani huyu kapunguza mapenzi. Hapa ndipo yanapoanza matatizo. Sasa ukiwa na tabia hii unaingia katika wailul lilmutaffifin, wale wao wenye kupunguza vipimo. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Ar-Rahman, was-samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan. Allah anasema mbingu hii ameinyanyua, lakini sio kuinyanyua tu, wa wada'a al-mizan. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka kipimo katika kila kitu. Kwa maana kila mmoja katika maisha ukiishi bila kutumia vipimo umefeli. Kila kitu lazima utumie kipimo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kila kitu amekiumba kwa kipimo maalum. Wa kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Allah anasema kila kitu tumekiumba kwa kipimo maalum. Hata mimi na wewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja amemuumba kwa kipimo maalum. Ndio maana hatuwezi kulingana, hata vidole havilingani. Kwa nini? Kwa sababu wa kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kila kitu kimeumbwa kwa kipimo maalum na kila kitu kina kipimo chake. Kwa hiyo tunapoishi hatutakiwi kupunguza vipimo. Lakini Allah akaendelea akasema, alla tatghaw fil mizan, katika maisha msipunguze wala msizidishe vipimo. Kuna madhara makubwa ya kupunguza vipimo. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii akasema, alladhina idha iktalu ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Leo kuna watu wanafanya biashara, lakini biashara zao wao wanapata faida, lakini kinyume chake wale wanaofanya nao biashara kila siku wanapata hasara. Kwa nini wanapata hasara? Wanapata hasara kwa sababu hawa wanafanya kitu cha kupunguza vipimo. Ukipunguza kipimo ni maana yake umefanya dhulma. Ndio maana ikaja wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, wanawasababishia hasara watu wengine kwa sababu ya tamaa. Hivyo hivyo ukiwa ni mfanyakazi wa ofisi yoyote, mkakubaliana na bosi kwamba kwa mwezi nitakulipa kiasi fulani, lakini kazi lazima iwe na sharti, muda wa kuingia na muda wa kutoka. Sasa wewe ukiwa ni miongoni mwa wafanyakazi wa ofisi hiyo, na wewe utaingia katika mutafifina endapo utakiuka masharti na utaratibu wa ofisi ambayo imekuajiri. Kwa maana ikiwa wewe ni mwalimu na mshahara wako umeainishwa unalingana na kazi yako unayoifanya, kuingia kazini Ni saa 2 kamili, kutoka ni saa 8 kamili. Ukiingia wewe saa 3 na ukatoka saa 7, wewe unakuwa ni minal mutaffifin, unakuwa ni miongoni mwa watu wenye kupunguza vipimo. Ile 100 au 1000 utakayoitumia kwa sababu ya ile kazi uliyoifanya, tena umeifanya chini ya kiwango, kwa sababu kuna muda hujafanya kazi, kuna masaa mawili umedhulumu wewe, hujawekwa kibaruani, wewe unaingia minal mutaffifin, katika watu wenye kupunguza vipimo, kwa sababu huifanyi ile kazi kulingana na masharti na makubaliano uliyokubaliana na bosi. Ikiwa una dharura, ndio maana kila ofisi ikawekewa utaratibu. Ukiwa na dharura ya kisheria, unapaswa kutoa taarifa kwamba mimi nitachelewa kufika kwa sababu fulani, au nitawahi kutoka kwa sababu fulani. Ukifanya hivyo utakuwa uko sawa sawa, lakini ukitoka bila ya utaratibu, ukaingia nje ya muda mliokubaliana, lakini mwisho wa mwezi wewe unataka upewe mshahara namna mlivyokubaliana, wewe unakuwa ni mina mutaffifin, unakuwa ni katika watu wenye kupunguza vipimo, kwa maana kuna baadhi ya pesa ambazo unazitumia kwa dhulma. Hivyo hivyo kwa kila mmoja ambaye ameajiriwa. Leo kuna wagonjwa wanakufa, ingawa kwa imani yetu sisi anapokufa mtu tunasema ni kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kadari haiwi. Kuna watu wanakufa kwa sababu ya uzembe wa daktari. Nafikiri matukio mengi yanaripotiwa. Kuna tukio moja liliripotiwa kwamba nesi alitoa dawa kwa ajili ya mama mjamzito, dawa zenyewe zilikwisha expire. Huyu na mfano wa namna hii, huyu anakuwa mina al-mutaffifin. Leo watu wanakufa mahospitalini kwa sababu wale madaktari hawaifanyi kazi yao kwa umaridadi, hawafanyi kazi zao jinsi inavyotakiwa, kwa maana wamepunguza vipimo. Ukipunguza kipimo, lazima kutatokea madhara makubwa, hata katika jamii hiyo, hata katika mashule. Kuna watoto wanafeli kwa sababu walimu wanapunguza vipimo, kwa sababu walimu hawajasimama kutekeleza majukumu yao jinsi inavyotakiwa. Hivyo hivyo jamii leo imeharibika kwa sababu tumeacha kitu cha msingi sana, hatufuati vipimo. Allah akasema, wa aqimu alwazna bilqisti wala tukhsiru almizan. Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hakikisheni mnasimamisha mizani, wala bilqisti, mnasimamisha mizani kwa uadilifu katika kila jambo mnalolifanya. Muangalie kipimo kiko sawa, wala tukhsiru mizani, wala msije mkapunguza mizani. Ukiishi wewe kama Muislamu au sio Muislamu, ukaishi maisha yako hauna vipimo, haujulikani siku kwa siku unatumia shilingi ngapi, haupigi hesabu kwa siku natumia shilingi ngapi, natoa shilingi ngapi, naingiza shilingi ngapi, kwa mwezi nakusanya shilingi ngapi, natoa shilingi ngapi, lazima maisha yatayumba. Tumeyumba katika masuala ya kiuchumi kwa sababu hatuangalii vipimo. Wewe unapata 2000 kwa siku, lakini matumizi yako ni 2500. Kipimo hakikubali, hauwezi kufanikiwa. Na katika mambo yaliyokuwa ya msingi, Waislamu tunatakiwa kuwa imara sana katika jambo la uchumi. Sasa uchumi huu tunaupataje? Uchumi huu tunaupata kwa kila mmoja kuangalia kipimo unapouza na unaponunua, lakini katika maisha yako unapoishi lazima uangalie kipimo. Inafika mahala Waislamu na wasiokuwa Waislamu tunakumbwa na njaa.
Nini? Hatuna vipimo. Kila mmoja katika familia yake anatakiwa afahamu, familia yangu nina watu wangapi, na chakula kwa siku tunapaswa kutumia kiasi gani. Alafu kila mmoja apige hesabu ya mwaka mzima. Hatuwezi kupata tabu Waislamu na wakati Qur'ani imekwisha kutueleza ni namna gani tunatakiwa kuishi. Leo ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu mwanaume hakuangalia yule anayemuoa, vipimo vilikuwa haviendani. Au mwanamke hakuangalia yule mwanaume anayemuoa, vipimo vilikuwa haviendani. Kama vipimo haviendani, maisha hayawezi kupatikana. Kwa hiyo kila kitu kinatakiwa kiende kwa kipimo maalum. Hata fundi ujenzi lazima anapoanza kujenga, kitu cha kwanza kabisa huwa anaangalia vipimo, na hawezi akajenga akafanikisha katika ujenzi bila ya kuwa na vipimo. Ni kwa sababu kila kitu kinatakiwa kiende kwa vipimo, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia, wa aqimul wazna bilqisti wa la tukhsiru almizan. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tutumie kupima katika kila kitu tunachokifanya. Hata maneno unapozungumza lazima kwanza uyapime. Maneno haya unayozungumza katika sehemu hii yanafaa. Maneno haya mnayozungumza, huyu mtakayemwambia maneno haya yako sawa kumweleza huyu? Tukifanya hivyo, maisha yatakuwa mazuri na tutaishi kwa kupendana na tutaishi kwa kuheshimiana. Leo watu wanagombana kwa sababu watu hawajawa makini katika kuangalia vipimo. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kuzingatia vipimo, lakini tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala asitujalie kuwa ni miongoni mwa wailun lilmutaffifin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim. Nafa'ani bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi qarraba li hadrati man istafahu min ibadihi wa qaddama qudratihi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ja'ala al-'izzata was-sa'adata fi ta'atihi. Qala Allah ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم عليه وارض عن الأربعة الخلفاء الراشدين، خصوصا منهم في نصر علي طاهر المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية الأشراف وأزواج النبي المصطفى، وعن عمي حبيبك والصدق والإخلاص والصفاء، وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم التناد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وربك يا لطيف. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولا.
Ya'lamu ma tasna'un.